Kwenu vijana wanavyuo ni uzalendo wa nchi yenu. Uzalendo ulitaja hapa kidogo, niseme kwamba uzalendo wa nchi yenu, hichi ndicho kitu kikubwa na ambacho kimekoseka kwa sasa. Tunaweza kusema tunaapa na ahidi mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda daima, lakini tukawa tunasema hapa, tukawa hatuna uzalendo. Kiongozi wangu hapa mara moja alimkuna sana makamu wa pili wa rais kwa uzalendo wake. Manake uzalendo ni nini? Manake ni kuweza kuitumikia nchi yako pasi kutarajia malipo, kwamba mimi nategemea kitu fulani nafanya hivi. Na ndio leo tulionayo, unaingia katika chama lakini una malengo yako. Si mzalendo wa Chama cha Mapinduzi, si mzalendo wa nchi ya Tanzania. Uzalendo una comprise vitu vingi sana, yaani kuipenda nchi yako, viongozi, kushirikiana na wenzako, kutotoa siri na vitu vingine mbalimbali ambavyo unahisi hivi nikivifanya vitaleta athari katika nchi yangu, vitaleta athari kwa viongozi wangu, vitaleta athari kwa serikali yangu, vitaleta athari kwa Chama cha Mapinduzi. Hapa ndo tumekosa. Nitoe mfano mdogo hapa. Ni juzi tu Afisi ya Rais, Tawala ya Mikoa na Idara Maalum za Serikali au SMZ imetoa nafasi za kazi. Tena imetoa very secret kabisa kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini imekuwa balaa kubwa. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi ndio sisi miongoni mwetu tumekosa kuwa wazalendo. Sisi ndio tunakiponda, yani tunaponda viongozi, tunaponda manake Chama cha Mapinduzi hakifanyi haki, hakifanyi hivi, tunasikia maneno hayo. Kwa nini yeye hakwenda? Kwa nini mwanae hakwenda? Kwa nini manake hakupata mtu fulani, apate mtu fulani? Ndio riziki yake. Ndio Mungu kamjalia yeye, aende yeye. Hawezi kuchukua riziki ya mtu mwingine. Mungu kapanga kila mtu awe katika sehemu fulani, afanye kazi fulani, wewe utapangiwa hiyo kazi. Na pengine ungeenda wewe ingekuwa na sababu ya kuharibikiwa au ya kuharibu yani sehemu, yani kitu chochote katika chama au katika serikali. Maana hiyo ndo imani. Khairi min Allahi, shari min Allah. Wewe vumilia. Mzalendo hawe hivyo. Mzalendo lazima awe anavumilia yale ambayo yanafanyika ndani ya chama, hata kama pengine yanakera, basi unavumilia. Ndani ya serikali unavumilia, hata ukihisi yanakugusa basi lazima yani uvumilie. Hata ukisema utaenda kusema na Sheikh Kassim yani kidogo, bwana unajua kile kitu fulani si hivi, lakini mnasema nyinyi wenyewe tu kama wazalendo, lakini unaanza kumpaka matope kiongozi wa wizara, unaanza kumpaka matope Mheshimiwa Rais, unaanza kupaka matope viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wamependelea, wamefanya vipi.
Kwani waliokwenda si wanachama cha Mapinduzi? Si tumepeleka majina sisi wenyewe. Hakwenda waziri, hakwenda Dr. Mwinyi, wala hakwenda mtu mwingine, wala katibu mkuu. Ni sisi wenyewe. Sasa kwa nini tunakosa uzalendo? Sasa uzalendo sio hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasemea pointi hii kama kukufahamisheni, kama kukutanabisheni, yani kuweka umoja na mshikamano, na hususan tunapoelekea katika uchaguzi mkuu. Tusifarikiane. Mtafaruku hauleti faida, kwa sababu umekosa kitu fulani. Vumilia, ikifika muda wako nawe utafanikiwa. Nikitoa mfano mimi ilifika muda baada ya kumaliza shule nikaajiriwa walimu kabla sijaenda kusoma. Nilitokezea yani opportunities. Kwa mama itakumbuka, na nadhani unakumbuka nafasi zile zilizotoka Mheshimiwa Dr. Salmin, si Dr. Amani kama hivi. Yani waliajiriwa walimu, kulikuwa na demand kubwa ya walimu na kutaka kwa boost pia vile vile yani vijana wa chama ambao wamesoma. Tukaenda mimi na wenzangu wengine wakaajiriwa, yani group la kwanza sisi tukakosa, group la pili baada ya miezi kama mitatu hivi mimi nikawemo, na kuwemo kwangu sasa jina langu linaitwa, mimi sipo, sijapata taarifa, nimelala nyumbani barazani, nimekaa sasa muda kama wa saa 3. Akaja mtu akaja na Vespa, akaniambia wewe mbona unaitwa jina lako kule, mbona haupo? Hebu twende. Akaniweka kwenye Vespa nikatoka. Ilikuwa ndio riski yangu. Wakati huo nishafanya interview tatu afya, nishafanya interview yani polisi, nishaanza kupiga jaramba kwenda pale kwa Madungu pale. Nasubiria kutoka hapo kwenda Moshi. Kila kitu nishamaliza. Interview nimepasi kila kitu. Lakini nikaja nikachukuliwa kwenye ualimu kabla ya kuondoka pale. Kwa hiyo huku afya tayari majina yameshatolewa, yani interview nime success. Wapi niende sasa? Kama mnamkumbuka Dr. Yusuf ambaye alikuwa ni daktari dhamana wa hospitali ya Kitongoji siku hizo. Ni rafiki yangu sana mimi. Tokea mara nasoma, yani mimi ndio rafiki yake mkubwa sana. Nimempokea pale. Akanipa shauri sasa. Bwana umeshakuwa hivi. Mimi najua intention yako sana ni kuwa wewe ni kuwa polisi au daktari. Na kweli hizo ndio intention yangu kubwa. Na yeye alitaka mimi niwe daktari ili nisaidie jamii yangu. Na mimi nikakubali. Lakini mote nikapata sasa. Akanambia lakini unapopata sikia kata. Akanambia kamata hapo ulipopata kwanza. Nikamwambia sipendi kwenda kwa mwalimu.